Huzuni na simanzi imetanda katika kijiji cha Sinendet, eneo la Njoro, kaunti ya Nakuru, baada ya mvulana wa miaka 14 kuuawa na fisi. Kijana huyo alitoweka kabla ya mabaki ya mwili wake kupatikana. Wakazi wa eneo hilo wanalalamikia kuongezeka kwa visa vya uvamizi wa fisi, kama anavyoarifu sasa Marian Nyambura.
Peris Wangui, mamake Joseph Mwangi, ni mwingi wa uchungu. Mwanawe alitoweka Alhamisi jioni katika eneo la Njoro na licha ya juhudi za usiku kucha kumtafuta hazikufua dafu. Hatimaye mabaki ya mwili wake yalipatikana Jumamosi baada ya kushambuliwa na fisi.
Niko na uchungu ndani ya moyo wangu, ni kwa sababu huyo ni mtoto wangu ambaye amekuliwa na fisi. Sijui niseme nini, weye mnisaidie tu, mnisaidie tu, nawaomba mnisaidie. Mnisaidie tu hata nipate tu mkono niwekelee kwa kaburi nisemage huyu ni mtoto wangu aliyekufa tu, please, nawaomba tu. Na mtumalizie tu hizi hawa wanyama wa porini, ni kwa sababu watatumalizia watoto kweli.
Wakazi wa Sinendet wamesema visa vya mashambulizi ya fisi vimekuwa vya mara kwa mara na sasa wanataka shirika la huduma kwa wanyamapori kuchukua hatua.
Serikali imetuacha kiasi hicho, mpaka hapa hakuna mtoto, hakuna hata sisi watu wazima, mpaka tufike mapema kwa sababu ya mafisi. Fisi ikifika saa 5 inaanza kuguruma huko, na ni kutoka kwa game sasa inaelekea Gachuhi.
Alikuwa akija nyumbani, manake zile fisi huwa zikija huku kunasikia sikilia mwendo wa saa kuanzia saa 2 kwenda mpaka mwendo wa saa 9, saa 11 zinanyamaza. Kwa hiyo nadhani la kuwa mtoto alikutana na hawa fisi akuwa njiani kuja kwa mama yake.
Maafisa wa KWS wameanzisha msako wa kuwatafuta fisi hao. Maria Nyambura, Runinga ya Citizen.
Kwa miongo kadhaa sasa, bonde la Kerio limekuwa na tatizo la ukosefu